Hello, hopefully mko poa sana watu wangu wa nguvu kupitia Komba TV. Nataka leo niwasanue jambo moja. Kama umezoea kusikia countdown kwenye upande wa music, basi hii ni countdown kwenye upande wa sports kupitia Komba TV. Sauti hii ni ya Diego na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka HQ ya Komba TV hapa Tabata, na nakuchanganyia picha the CEO himself Komba Wilvin Trend akifanya maajabu na unyamwezi mkali kinoma kwenye kideo ambacho nakitazama kupitia kiganja chako popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuwaguse Young Africans kwenye kile ambacho kina wa jiri kwa sasa juu ya upande wa michezo, ambapo kubwa ni kuhusishwa na kuitaka saini ya nyota wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama. Mimi napenda kumuita akili ama the brain, nyota ambaye anafanya vizuri sana tangu ametua Tanzania na kuhudumia mpira wa Tanzania bara. Young Africans wanahusishwa kumpa kandarasi ya miaka miwili pasina kumsahau Prince Mpumelelo Dube, nyota wa zamani wa Azam FC ambaye ameachana na timu yake baada ya kuvunja kandarasi na mpaka sasa bado kesi hiyo ama madai hayo yako kunako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Anahusishwa tayari kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Tanzania, lakini kubwa ambalo linawahusu Young Africans kwa sasa ni kuhusiana na kufungiwa kusajili kwa dirisha hili kubwa la Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuhusishwa na kudaiwa kwa wachezaji wawili ambao wameshaondoka tayari Young Africans, na imethibitishwa na shirikisho la mpira wa miguu TFF kwamba bado wachezaji hao hawajapewa stahiki zao kwenye kile ambacho wanakidai ama wameitumikia Young Africans kwa misimu waliocheza hapa Tanzania. Hii imeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amekuja front kupitia kituo cha matangazo ya televisheni cha Azam TV na kueleza kuwa tayari tarehe 14, siku moja kabla ya dirisha kufunguliwa, walishamaliza usajili wote na walishalipa wachezaji ambao wanawadai pamoja na makocha walioacha madeni kwenye timu yao. Haelewi taarifa hiyo imetoka wapi, hana moja wala lile ambalo analielewa kupitia taarifa ambayo shirikisho la mpira wa miguu imetoa. Ni hayo kwa uchache sana. Naitwa Diego Mnyamwezi kabisa, CEO himself anatisha Komba Olvin Trend. Asanteni na kwaheri.